Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi Wanyamwezi? Karibu tena ndani ya Mwendokasi TV na this time nakuja na new update to you. Ebana, moja kati ya video zetu ambazo umepitia na ukazitazama ni ile ambayo ilikuwa inahusiana na uchambuzi wa Diamond Platnumz kwenda kufanyia albamu yake nchini Kenya. Mengi yamezungumzwa, lakini wataalamu wa mambo walienda miles zaidi na kutoa sababu zao za msingi. Lakini baada ya hapo tukaona watu wakazungumza kwamba BASATA na TCRA inabidi waangalie kwa makini kwamba wao ndio wangepaswa kumshauri Diamond asiende nchini Kenya kwa sababu ameingiza mapato, amelipia kodi, kila kitu, yani kwa ujumla tu ameingizia serikali ama mapato serikali ya Kenya kwa hichi ambacho yeye amekifanya kule uzinduzi mkubwa wa albamu yake ya A Boy From Tandale. Abi1_the best, moja kati ya mangul wabobezi na wachambuzi wa music na wana mchango mkubwa katika maendeleo ya muziki na burudani kwa ujumla hapa Bongo. Alidrop na hiyo mchongo ambao nimejaribu kukudokezea tu kwa ufupi. I think picha kamili umeipata kwa sababu pia umepata nafasi ya kuitazama. Lakini alisema kwamba atakuja na part 3, awamu nyingine ya tatu kuelezea. Nimejaribu kutembelea kwenye akaunti yake Abi1_the best, nikakuta ameiweka hiyo part 3. Picha ambayo inaonekana kwenye posti ni ya Bidazen, big presenter in town, big presenter in Bongo, kutokea Clouds FM ndani ya kipindi cha XSL. Kwa pembeni pia namuona naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Juliana Shonza. Lakini kwa chini pia wanaonekana baadhi ya vigogo watatu wamekaa kwenye meza, na kwa chini yake kuna maneno ambayo yameandikwa kwa hili XSL kupitia CMG, yani Clouds Media Group. Hongereni sana, ila bado wadau wa muziki wanaombi kwenu. Akaanza kwa kuandika kwenye caption, wanasema mnyonge mnyongeni ila haki yake mpeni. Leo ni kuwa kama mdau wa muziki na mdau mkubwa pia wa kuona sanaa inapiga hatua, naomba kuchukua nafasi hii kutoa pongezi kwa Clouds Media Group ambao umekuwa kila siku akifanya uchambuzi, ufumbuzi juu ya matatizo ambayo yanawakumba wasanii hapa Tanzania. Pongezi kubwa zaidi ziende kwa kipindi cha XSL chini ya producer wake Askof TZA ambaye kweli amefanya kazi kubwa kuhakikisha wadau wa muziki wanapata majibu juu ya sintofahamu ya wasanii kufungiwa nyimbo zao na BASATA na serikali pia. Aidha, ni wapongezi watangazaji wote wa kipindi hiki na waliohusika katika kuuliza maswali siku ile wakiongozwa na Bidazen, Adam Chomv, Mami Baby, Perfect Crispin, Kennedy The Remedy, Coutinho, Amani _Martins, bila kusahau wasanii waliowakilisha wenzao siku ile kama Wakazi Music, Vanessa Mdee na Nikki wa Pili, ambao kiukweli walisimama kwa ajili ya wasanii wote wa Tanzania na walikuwa wanahakikisha wasanii wanapata haki zao na hata wakizungumzia mambo ambayo wenyewe hawayazungumziagi, ila kwa uhalisia katika maswali yote ambayo yalitoka siku ile hayakupata majibu stahiki. Ni kama wahusika waliotakiwa kujibu walikuwa wanashindwa kuendana na kasi ya waulizaji maswali, ndio maana wakashindwa kutoa majibu ambayo yanakidhi haja. Naomba kuleta ombi hili kwa timu nzima ya XSL na Clouds FM kupitia Bidazen na Askof TZA. Kuna haja ya kufanyika kwa part 2 ya mahojiano haya ambayo inatakiwa kufanyika kwa ubora mkubwa zaidi, huku ikihusisha sekta zote zinazohusiana na sanaa, maana bado maswali ni mengi na bado majibu hayajapatikana. Bado watu wana maswali mengi juu ya BASATA, COSOTA, BAKITA, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwa maana hiyo, kupitia Clouds FM kama mlivyoanza hili, tunaomba fanyeni marudio ya sehemu ya pili ya mahojiano haya, na naamini kupitia hayo yatapatikana majibu na mwanga zaidi juu ya mwelekeo wa sanaa yetu. Hili ni ombi langu kwenu. Akawa amemaliza hivyo Abi1_the best. Kama umemuelewa vizuri, na nia ya Abi1 ni kwamba anahitaji kuona wanajibu maswali. Kama umepata nafasi pia kusikiza ile interview ambayo kina Bidazen walikuwa wanafanya na naibu waziri wa Wizara ya Habari, unakumbuka ndio ilikuwa ni siku ile ambayo akatoa tamko ya kwamba msanii ukifungiwa nyimbo yako hauruhusiwi kuifanyia show hata nje ya nchi. Of course walimbana sana, lakini kuna vitu fulani ambavyo kwa mujibu wa Abi1, na wewe pia kama ulipata nafasi ya kusikiliza utakuwa unaona namna gani ambavyo majibu hayajatolewa, hawakujibu kwa kiwango kile ambacho wapenzi wa muziki hapa nchini na burudani kwa ujumla wangehitaji kufahamu kutokea kwa wizara, ambapo ilikuwa inawakilishwa na Juliana Shonza ambayo ni naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na hii inakuja baada ya mwezi wa pili kufungiwa kwa nyimbo 15 za wasanii wa hapa nchini, na uliona wasanii kwenye ile interview jinsi ambavyo walikuwa aware, walikuwa flexible kuuliza hata maswali yao, kina Wakazi, kina Vanessa Mdee. Of course pata nafasi kusikiliza, ilichukua nafasi yake. Wewe binafsi Unaona katika ile interview ambayo ilifanywa ndani ya Clouds FM kipindi cha XSL na naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Juliana Shonza, ilipungukiwa kitu fulani, inastahili kurudiwa ili kupatia majibu zaidi na mikakati yao na vigezo vyao na mahusiano yao ya wao wizara, BASATA, COSOTA amewataja Abiwan, BAKITA na BASATA pia na wasanii, na kuwaweka karibu zaidi na kuwaonesha namna pia ya kuweza kufanya kazi yao kwa weledi na kuweza kupiga pesa nyingi zaidi. Mimi nakuacha utiririke na maoni yako chini ya video hii. Naitwa Madi Rashidi. Kazi yetu kubwa ni pini juu ya pini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.